Yes, Salma Collection hapa, usiache kusubscribe channel yetu, lakini usiache kutembelea page zetu za Instagram, Facebook pamoja na TikTok as Salma Collection, lakini kwa upande wa Instagram salma_collection_tz. Karibu. Fanya mambo haya kama unahitaji followers au wafuasi wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii. Yes, Salma Collection with the digital marketing. Sasa leo tunaenda kuzungumza ile changamoto ya followers. Jambo hili limekuwa gumu sana, hususan kwa wale watu ambao wanafanya mambo yao mengi katika mtandao wa kijamii na wakitarajia mtandao wa kijamii uwe kama ni njia ya wao kufanya shughuli zao mbalimbali. Sasa swala la followers limekuwa ni kizungumkuti. Sasa hivi kuna watu ambao wanauza followers, anakwambia 1K followers shilingi 5,000, 10K followers ni shilingi 6,000. Lakini kwa watu ambao hawafahamu kuhusiana na masuala mazima ya kimtandao, hawafahamu concept ya followers au wafuasi ni nini, wanapata changamoto nyingi sana. Wanaishia kupoteza gharama, wanaishia kupoteza muda na pesa, wananunua followers, lakini mwisho wa siku kile ambacho walichokitarajia kutokana na kufanya hivyo wasikipate. Kuna watu wananunua followers, wanahitaji wapate wateja kwenye mtandao wa kijamii, inaweza ikawa Facebook, Instagram, TikTok na wengine wananunua hadi subscribers kutoka YouTube. Lakini usichokifahamu kuhusiana na followers, followers ni wafuasi, wafuatiliaji kuhusiana na wewe katika peji yako. Wanaifuatilia peji, lakini wanachomfuatilia pale ni wewe. Na ili mtu aweze kukufuatilia, maana yake umemvutia kile ambacho unachokifanya kwake yeye ni interest. Either umemwelimisha, either umemburudisha, either umemtibu tatizo ambalo alilokuwa nalo. Kwa hiyo kabla hujanunua followers, hebu jiulize hao followers, kwa sababu kuna followers fake na real followers, na most of followers ambao tunawanunua mitandaoni ni followers fake, kwa sababu followers anakuja pale kwenye akaunti yako hajui nini kilichomleta, na hiki ni kitu kibaya sana kwenye mtandao wa kijamii. Followers ni yule mtu ambaye anakufuatilia wewe kutokana na kile unachokifanya, maana yake amekipenda, sawa, na sio kuchukuliwa na kuwekwa pale, hajui sababu ya yeye kukaa pale. Na automatic followers wa namna hii lazima wasilete matokeo, lazima hawaleti matokeo yoyote katika akaunti yako. Mwisho wa siku unakuwa na numbers of followers, lakini kile ulichokitarajia hakipatikani kutokana na hao followers. Sasa ili uweze kupata followers katika mtandao wa kijamii, sawa, hakikisha unafanya kitu ambacho kitamvutia mtu akufuatilie wewe. Kitu gani ambacho utakifanya? Sawa, yule mtu aweze kukufuatilia wewe, na kama ni mmoja atavutia wengi, atavutia wengi, atavutia wengi. Mwisho wa siku unakuwa na followers wengi na ukafanya kile ambacho wewe unakitarajia. Sasa kwa mfano mwingine anavutika na followers, anavutika na kumfuatilia mtu kutokana na namna yeye anavyozungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo huyu anafuatiliwa na watu ambao aidha anawatatulia matatizo yao. Kuna mwingine anafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kuuza bidhaa kwa namna ya upekee kabisa, aidha kwa njia ya matangazo, namna anavyoziandaa content zake, namna anavyo display, namna anavyoelezea, namna anavyofanya mambo mengi kuhusiana na kile anachokifanya. Kwa hiyo automatically kuna watu wanaguswa, wanamfuatilia. Kuna mwingine anafuatiliwa kutokana na namna anavyochekesha, watu wanapata entertainment, wanaburudika, wanafurahi. Kwa hiyo lazima afuatiliwe. Kwa hiyo wewe kama unahitaji followers, hebu chunguza kitu gani ambacho watu wangu wanakipenda. Maybe umeposti hata posti 5.
Hebu angalia ile posti ambayo wanasema imeenda viral, imeenda sehemu kubwa sana, imetazamwa na watu wengi sana, imekuwa liked na watu wengi sana. Ile ndiyo posti ambayo unatakiwa utengeneze za namna ile ili uweze kupata watu wengi wa kukufuatilia na si kununua followers. Jamani, tusinunue followers. To make content, tutengeneze maudhui ambayo yatawavutia watu, aidha kuwaelimisha, aidha kuwaburudisha, aidha kuwatibu matatizo yao. Katika dunia hii kuna mambo mengi, na ndio maana wanasema hata wataalamu wa fedha, ili uweze kulipwa lazima utatue tatizo la mtu. Kwa hiyo ili na wewe uweze kufuatiliwa, lazima uwe na kitu ambacho kinamvutia mfuatiliaji akufuatilie wewe, na hilo ndio linakuwa tatizo lake, na si kukaa unawaza kwamba mi nataka ninunue followers 10K, 30K then nataka nifanye biashara. Jamani, hapa tunapigwa. Kwa hiyo the news na Salma Collection leo kuhusiana na digital marketing, hususan wale watu wa biashara. Make content ambazo zitawavutia wateja wako. Fanya vitu ambavyo vitawa interact, vitawafanya wa comment, vitawafanya uwashirikishe na mambo mengineyo. Ukifanya hivyo lazima utapata followers. Salma Collection hapa ni mtaalamu wa digital marketing. Tunaishia hapa, tunasema see you the next level.